Wewe kama kijana, je, umesoma finance bill? Umeisoma ukaielewa? Mi nimesema moja, nikasema siendelei tena. Katika finance bill shilingi 100 itakuwa ikitumwa na 40 shillings, 100 bob ambayo tunakuwa saa hii tunaituma for free. Itakuwa wewe Mkenya unatuma 100 unakatwa 40 shillings. Hapo ndo pahali William Ruto ametuweka. Kivipi William Samoei Ruto unaweka itakuwa na tax magari? Mtu amechanga, ameng'ang'ana Na pesa yake, amechukua loan ama gari amechukua na loan, alafu unaitax hiyo gari.
Na pesa yake.
That is not fair. Mtu ameuza shamba nyumbani, amekuja kanunua gari huko, anafanya nao Uber, eti unaitax. It is not fair.
Pole pole, my ex.
Hii finance bill tunaikataa.
Hata kama sikupendi takani nikuue.
Na mimi nimepigia mbunge wangu simu leo asubuhi baada ya kusoma finance bill kuona kuwa 100 itakuwa naituma na 40 shillings.
Hata kama sikupendi takani nikuue.
Nimepigia Honorable Machele nikamwambia on behalf of Mvita constituency people, tafadhali Machele usipitishe. Na tunataka kuona, tunajua wabunge wale ambao wana support hawatakuwa hapo. Musiepe bunge hiyo siku. Tunataka kuwaona ili mupige no to the finance bill. Mambo ya kuepa bunge eti oh, mimi sikukua hiyo siku. Alafu wabunge wa UDA watasema oh, hatukuisoma vizuri, hatukuelewa, tumeambiwa tupitishe nini. Tunasema angalieni jinsi Kenya imefika sahi, hali ya maisha pale imefika sahi. Kibaki alijenga mabarabara bila tax ya mtu, bila kuongeza ushuru, masomo ya bure immediately baada ya Kibaki kuingia 202, masomo ikaanza bure immediately, mashule yalijaa, hakuna mtu alitaksiwa. Raila Amolo Odinga alijenga manyumba affordable housing Kibera bila kukata Mkenya yote ushuru.
Bila tax,
Hizo pesa kwani zilitoka wapi? William Samoei Ruto anasema ndio tujenge, ndio ajenge, eti tutoe tax, eti ndio barabara ijengwe tax. Kwani itakuwa tunafanyia tax? Mtu kama anapokea 30,000 itakuwa anabaki na 20. Kwani anafanyia Ruto kazi?
Anabaki na 12.
Anabaki na 12, 12,000, sorry.
Na hajalipa rent.
Hajalipa rent. Watoto wako na watoto 6.
Hata mmoja.
Hata mmoja hajalipia school fees.
Hajanunua pad za mama.
Hiyo mambo ya finance bill, wabunge kina Salasya, nyinyi ndo mnapiga TikTok. Salasya, hii kitu muikatae. Siku hizi nakuona na Oscar Sudi ushanunuliwa, tunajua. Mambo ya finance bill hatutakubali kama Wakenya, inatufinyilia. Nikiingia Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, tunajua yale mipango unapanga kudhulumu na kukandamiza women rep wa Mombasa. Umeachana na Mogoka, sasa umeingia kufinyilia women rep wa Mombasa Honorable Zamzam. Ulichukua, ulilipia Lulu Hassan ndege kutoka Nairobi mpaka Mombasa, ukamlipia sehemu ya kulala, ukampa 200,000 aende nao Shanzu, ukampa MCM moja ampeleke Shanzu aende apige kampeni eti awanie women rep.
Tunataka mama.
Ng'ou Ng'ou, Lulu Hassan alikataa, aliona una blackmail.
Tunataka mama. Tunataka mama.
Tunajua mipango yako Abdulswamad, habari zako tunazo, zetu hauna.
Yeah.
Lulu Hassan alikataa akakwambia yeye hataki kusimama women rep. Akapigia Zamzam simu akasema yeye asimami women rep Mombasa, anasimama kiti nyingine tofauti.
Alikataa
Wewe unapinga Mama Zamzam.
Sasa Abdulswamad, saa hii tunajua kuna makazi umepeana na wabara ambao wako Mombasa.
Na record.
Kazi yako unawapatia kazi za kufagia. Waarabu wenzako unaandika kazi nzuri nzuri, position nzuri nzuri. Hiyo hatutakubali ndani ya Mombasa. Mbona kazi za kufagia ndio wabara wanapewa? Oe kafagieni, oe kafagieni. Mombasa ni yangu program is a scam. Ni njia ya kukula nao pesa. Ajiri vijana kazi za maana. We ni governor, unapewa 600 million na Ruto, na hatujasahau immediately baada ya election Abdulswamad Sharif Nassir, immediately baada ya election ulihama ukaenda UDA, ukaenda State House, ukaenda kuomba pesa, ukanyimwa pesa na William Samoei Ruto. Immediately baada ya election ulialika Ruto Mombasa.
Sema yote.
Hapo Raila bado ako na uchungu, ameibiwa kura. Wewe unaalika William Samoei Ruto Mombasa, unaalika bibi yake Mombasa.
Hey.
Dongo Kundu.
Wewe ni blackmailer, unajifanya unapenda Joho, upendi Joho. Wewe ndio ulikuwa unaenda unapatia Uhuru maneno chini kwa chini mpaka Joho akafungiwa kazi zake. Sisi tunasimama na Zamzam.
Mama Zamzam.
Abdulswamad tawe, Abdulswamad tawe, ukabila tawe, ubaguzi wa rangi tawe, Waarabu tawe.
Tawe bwana. Tawe. Tawe. Oya. Tawe. Sasa mnaruka Abudu Shamba.
Wewe unasema Mama Zamzam eti ni Mbara. Wewe ni mshiri kutoka Yemen, Muscat.
Mnati.
Wewe ni mshiri kutoka Yemen.
Sisi tunataka mama kuje governor. Mama kuje governor.
Katika 43 tribes hakuna mshiri.
Yes, ya.
Katika 43 tribes hakuna mshiri. Washiri walikuja na meli kutoka Yemen wakaja Mombasa.
Serikali ya wamama, nataka serikali ya wamama bwana.
Washiri walitoka na meli, wewe ndio ulikuja na meli.
Yes, ya.
Mama amezaliwa Mombasa, Kenya.
Basi.
Mama sio wa, mama ni wa bara.
Mama ni Mbara na ni Mpwani.
Sawa.
Babake ni Mpwani, mamake ni Mbaluya,
Pwani. Yeye ni mpwani.
Hey.
Yeye ni mpwani.
ameolewa na Mjaluo.
Sasa tunaambia governor.
Abdulswamad,
Heshimu Wajaluo.
Governor.
Abdulswamad,
Heshimu Wajaluo.
Heshimu Mama Zamzam.
heshimu Mama Zamzam,
Heshimu Mama Zamzam.
Na bwana wako.
heshimu Mama Zamzam.
Na uheshimu bwana wako.
Na huyo ndio governor to be.
Na Mama Zamzam ndo governor to be
Apende usipende.
2027.
Governor Mama Zamzam.
2027.
Hawaje kutupima akili.
Sisi tunataka kuona uongozi wa mama.
Ati mama akifanya kazi, mama ni mbaya.
Mama ni mbaya. Mama akipinga mogoka, mama ni mbaya.
Mama Zamzam ndio MCA, Mama Zamzam ndio governor, Mama Zamzam ndio women rep.
Mama women rep.
Yeye ndio MP.
Vitu tatu.
Wewe gavana unafanya kazi gani?
Na ndio MP.
Eh.
Governor anafanya kazi gani?
Gavana unafanya kazi gani?
Mama Zamzam ni MCA.
Yes.
Mama Zamzam ni governor.
Ni governor.
Mama Zamzam ni women rep.
Yes.
Anafanya kazi ngapi? Na governor wako hakuna kitu anafanya.
Ako.
Tuheshimu Mama Zamzam na sio tafadhali.
Governor resign and go home.
Home.
Enda Muscat, enda Yemen.
Mama na fit kila mahali.
Eh. Mama anaenda.